Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la muda kama huu tutasoma ile Mithali 10 kama alivyosoma 10 mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Pale ukiangalia huu mstari kuna mambo makubwa mawili. Ukiangalia kuna hekima, lakini ukiangalia kuna kinyume cha hekima. Hekima pekee kwa mtumishi inamfanya mtu aweze kusonga mbele. Hekima pekee. Unaweza ukaacha kuomba vitu vingine na ukamwomba Mungu na Mungu bado akakufanya kusonga mbele. Mfalme Sulemani alipopewa nafasi ya kumwomba Mungu, aliomba hekima na ufahamu. Hilo jambo lilimpendeza sana Bwana. Ukisoma ile waraka wa Nyakati wa Pili ile mstari wa kwanza, sura ya kwanza, ukisoma yote yote ile sura utaangalia mpaka mwisho kabisa. Sulemani anamwomba Mungu, anamwambia basi sasa naomba Bwana Mungu unipe hekima na maarifa. Na Mungu lile ombi likampendeza sana, akamwambia mwanangu, umeomba vyema, hujajitakia mali nyingi, hujajitakia utajiri kama wanavyoomba wengine, hujaomba kwa tamaa, nami nitakupatia. Na Mungu alimpatia. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, watumishi wengi sana na watu wengi sana hawajafundishwa eneo kama hili, hawajaelewa kwa nini Mungu anataka tuombe vitu vinavyokuwa na hoja, tusiombe kwa tamaa kama